Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi ambalo watu wengi wamekuwa wakituuliza sisi kama Umela Media ni kuhusiana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye sakata la mchezaji wa Simba Sports Club mwamba wa Lusaka Triple C Chama Clatous. Unaweza kumuita Chama Clatous Chota Chama. Hapo ndipo inazaliwa jina Triple C mwamba wa Lusaka. Sasa hapa nimekusogezea full report kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwa mchezaji huyo. Sasa kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi ni wakati wako wa kufanya hivyo, kubonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Asante sana. Sasa ni kwamba Simba Sports Club kwa siku chache zilizopita walitoa taarifa ya kumsimamisha mchezaji nyota mwamba wa Lusaka Triple C pamoja na Kapama kwa vitendo ambavyo walieleza kwamba ni vya kutokana na utovu wao wa nidhamu ndani ya klabu hiyo, japokuwa kwenye taarifa yao hawakuweka wazi kwamba ni vitendo vipi vya kinidhamu ambavyo Chama pamoja na Kapama walivyofanya. Mjadala ukawa ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari kwamba ni kwa nini Simba hawajataka kuweka wazi ya hayo matukio ya utovu wa kinidhamu ambayo Chama na Kapama wameyafanya ili mashabiki na wao wapate kujua. Yakaibuka mambo mengi sana, na binafsi nikawa nimefanya ufuatiliaji kujua labda ni vitendo vipi vya kinidhamu. Nikajia kupata taarifa za ndani ndani sana kwamba Kapama yeye inaonekana kwamba yani kwenye masuala ya kimaslahi ni kama Simba wanamzingua hivi, kwa hiyo na yeye aliamua kuweka mgomo. Unaona, upande wa Chama ni kwamba ye binafsi kitendo ambacho alikifanya ni kumgomea kocha wa viungo Kamal ambaye alikuwa anamwelekeza namna gani ambavyo wanatakiwa kufanya mazoezi, lakini mwisho wa siku ni kwamba Chama akagomea. Unaona eh? Sasa taarifa zikawa zimefika kwa wahusika ndani ya Simba na wakaamua kwamba wamchukulie hatua za awali kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ili wao ndio waangalie ni adhabu ipi ambayo inastahili kwa Chama Clatous pamoja na Kapama, na kama ikithibitika kwamba hawana kosa lolote, basi manake wanakwenda kuachiwa huru. Lakini mpaka hivi sasa taarifa ambazo zimetufikia, bado swala la Chama na Kapama linaendelea kujadiliwa ndani ya kamati ya nidhamu, na muda wowote kuanzia hivi sasa taarifa inaweza ikatoka kuja kwa mashabiki. Kwa hiyo wale ambao mmekuwa mnauliza kwamba sakata la Chama vipi, limekaaje, mbona hakuna mrejesho wowote ule, sasa mimi nikwambie tu kwamba bado wanaendelea kujadili ndani ya Simba kwamba ni adhabu gani au mustakabali gani, maana sio lazima adhabu, unaweza kukuta akakutwa hawana kosa lolote lile, kamati ikagundua kwamba hawana kosa lolote lile na wakaachiwa huru. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni vikao vizito vya kamati bado vinaendelea ndani ya Simba ili tu kuja kugundua ni namna gani ambavyo wanaweza wakatendea haki wachezaji hao. Na nikwambie tu kwamba Chama ni moja kati ya wachezaji ambao ndani ya Simba amekuwa na mchango mkubwa tokea amefika mpaka hivi sasa.
Japokuwa wapo baadhi ya mashabiki ambao wao wanaona kama Chama mchango wake ndani ya Simba umetosha na ifike wakati ambao inabidi awapishe waendelee na maisha yao, unaona. Lakini mwisho wa siku lazima tuthamini mchango ambao Chama ameutoa kwa kipindi chote ambacho amekuwa na Simba Sports, na mpaka hivi sasa bado ana mkataba na Simba Sports Club. Na hivi sasa ni dirisha la usajili, watu wanaendeleza mijadala kwamba Young Africans na wao ni kama wanawinda saini ya Chama, waweze kwenda kutoa msaada wake ndani ya Jangwani, kwa sasa katika kipindi hiki ambacho wanaendelea kushiriki michuano ya kimataifa, lakini Chama mwenyewe hajathibitisha hilo. Ni tetesi tu ambazo zinakuwa zinaendelea na ni haki ziendelee kwa kipindi hiki, unaona bwana. Ni haki ziendelee kwa kipindi hiki kwa sababu ndio msimu wenyewe, saizi ni dirisha dogo la usajili. Gamondi anahitaji kuimarisha kikosi, Simba nao wanahitaji kuimarisha kikosi. Watu wanajaribu kufanya pia imaginations kwamba itakuwaje hiyo Yanga, huku Chama, huku yuko Pacome, huku yuko Max. Alafu kwa pembeni hivi Aziz Ki anakuwa anaendelea kwa support. Watu wanakuwa wanaona kwamba hiyo si Yanga itakuwa noma sana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hakuna taarifa za uthibitisho. Kikubwa zaidi ambacho watu wanatakiwa kufahamu ni kwamba Chama bado ni mchezaji halali wa Simba Sports na mkataba wake bado sana, labda tu kama ikitokea mwenyewe akiamua kuvunja, kwa sababu kwenye masuala ya mikataba ni kwamba mchezaji anapokuwa na saini lazima aweke pia vigezo kwamba mazingira yapi yakitokea na uwezo wa kuvunja mkataba, na hata kama hayo mazingira hajatokea, namna gani ambavyo maisha yake anaweza akaendelea nje ikitokea amepata timu nyingine huko, namna gani ambavyo anaweza kauvunja huo mkataba na kwenda kucheza na hiyo timu nyingine ambayo inamhitaji, kwa sababu mwisho wa siku mpira ni biashara, na mfanyabiashara mwenyewe ni mchezaji, unaona. Kwa hiyo lazima maslahi pia yazingatiwe. Na jambo zuri ni kwamba hivi sasa mpira wa Tanzania umekuwa ni professional football. Wachezaji wanapokuwa wanasaini mikataba yao, unakuta wanao wanasheria wao ambao wanakuwa wanasimamia masuala mazima ya mikataba ya kwao, ili tu basi maslahi ya mchezaji yalindwe na yeye binafsi pia maisha yake binafsi vile vile yaendelee kuwa superb. Maana maisha ya mchezaji ni mpira na ndo ajira yake, unaona. Kwa hiyo lazima swala zima la maslahi liweze kuzingatiwa kama ilivyo ada. Kwa hiyo isha Chama, mimi nikwambie tu kwamba kupitia hapa hapa Umela Media hakuna jambo ambalo litapita usiache kulijua. Sakata linasonga vipi, adhabu gani ambayo itakuwa imetolewa kwa Chama, basi hapa hapa ripoti zote utakuwa unazijua. Kwa hivi sasa Simba wanaelekea pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi ambayo inakwenda kufanyika pale. Kocha Benchika akiwa amefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anachukua kombe la Mapinduzi, lakini vile vile utakuwa ni muda wake wa kutosha hivi sasa kwenda kuangalia namna gani anavyoweza kuimarisha kikosi. Wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye timu yake, basi huu muda ndo wa kwenda kuangalia. Na mfano mzuri, tokea Benchika amefika ndani ya Simba hatujamuona mchezaji kama Ali Salim akiwa langoni. Hata Aishi Manula of course kwenye mechi za Benchika hajaonekana. Benchika amefika moja kwa moja kamwamini Ayub Black Lady. Huyo ndiyo ambaye amekwenda kutambaa naye kwenye milingoti mitatu na amekuwa akitambaa naye tokea amefika ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo huu ndio muda sahihi wa kwenda kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza kuimarisha kikosi chake. Chama na Kapama wenyewe wataendelea kubakia Dar es Salaam kwa sababu sio sehemu ya kikosi wenyewe hivi sasa.
Wanaendelea kutumikia kifungo chao mpaka kamati ya nidhamu itakapoamua vinginevyo. Lakini kwa upande huku wa viongozi wao ndio hivyo, washaamua kuwasweka mbele ya kamati. Nipe maoni yako, unaonaje Simba? Unamwonaje Chama arejee kikosini ama Simba watemane naye tu kwa hivi sasa? Unaweza ukaniambia hapo kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa.